Serikali imedhamiria kuweka mazingira bora ya uwekezaji na kufanya biashara nchini ili iweze kukusanya mapato ya kutosha na kuweza kuleta maendeleo kwa wananchi. Taarifa mwandishi wetu inasomwa na Upendo Msuya.
Mwenyekiti wa kamati ya utendaji ya Baraza la Taifa la Biashara TNBC, ambaye pia ni katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue, ametoa kauli hiyo muda mfupi mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumaliza kikao chake na wafanyabiashara Ikulu jijini Dar es Salaam. Amesema serikali ipo bega kwa bega na wafanyabiashara wa Tanzania na ni jukumu la wafanyabiashara kufuata taratibu na sheria za nchi ili waweze kwenda na matakwa ya serikali ya awamu ya tano ambayo misingi wake mkubwa ni kutaka kukusanya mapato mengi kupitia wawekezaji.
Baraza hili ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo mimi na hakika tutaendelea vizuri tu kwenye awamu hii ya tano, kwa sababu sekta binafsi anaiona kama ni mbia muhimu sana wa ajenda yake katika kipindi cha uongozi wa taifa letu, lakini na wao wafanyabiashara watanufaika kwa aina ya uongozi ambao anataka kuweka kwenye awamu yake. Kwa hiyo ameomba ushirikiano, na alichoomba tu ni kwamba wafanyabiashara hawa wafanye shughuli zao kwa kuzingatia sheria na taratibu.
Kwa upande wake, katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Biashara TNBC, Mhandisi Raymond Mbilinyi, amesema ni muhimu kwa sasa mabaraza ya wilaya na mkoa kuhakikisha kuwa wanakuwa na mahusiano ya karibu kwa pande zote mbili ili kuwe na uharaka wa kuleta maendeleo katika maeneo hayo.
Kuna muundo wa baraza hili la taifa ambalo mwenyekiti ni Mheshimiwa Rais, lakini ikumbuke kwamba katika mikoa yote na katika wilaya zetu zote kuna mabaraza ya biashara ya mikoa na ya wilaya. Ni muhimu sana nao sasa kuweza kujipanga kuhakikisha kuna kuwa na mashirikiano ya karibu katika sekta hizi zetu mbili, kwa sababu huwezi kwenda kasi kama hatutashirikiana kati ya sekta binafsi na sekta ya umma.
Rais Dr. John Pombe Magufuli jana alikutana na wafanyabiashara na wawekezaji wa ndani na nje na kuzungumza nao kuhusu mustakabali wa maendeleo ili kuwaletea maendeleo wananchi wote. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.